Waligani wanafamilia wa Wispoti TV, ni 30 tarehe ya mwezi wa 5 mwaka ni 2024. Tunafahamu Mei 28 ilikuwa ni tamati ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2024 2023 2024. Na sasa ni ule wakati wa kuzisikia saini kubwa kubwa nzito nzito zikianza kudondoshwa katika vilabu vyote ambavyo vipo ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo hapa panaitwa Gerezani Kahawa Club. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho, uyasikie mengi ambayo yanazungumzwa hapa, si kwa wana Simba, si kwa wana Yanga na hata wale wa Azam ambao wapo hivi sasa. Wao huko mtaani wanakuambia kuwa walio klabu bingwa wanakwenda kucheza fainali ya CRDB Federation Cup. Nipo hapa kuzungumza na Elias Karim pamoja na ndugu yangu pale atajitambulisha mwenye jezi ya Arsenal, jina limenitoka kidogo, na tupo na mengi ya kuzungumza nao. E bana Elias, wali gani?
Da, niko salama kaka.
Vizuri kabisa.
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Karimu hapa.
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda, tunashukuru Mungu.
Umekucha salama.
Kabisa kabisa.
E bana mwamba mwenye Arsenal yako, wali gani?
Safi kabisa. Vipi?
Simba Sports.
Mnyama. Mnyama.
Hapa tunaona unazegana.
Ah, kabisa kabisa. Hili lenyewe
Ni umewashikia mitutu Simba Sports au imekuwa?
Kuna risasi za kumwaga hapo.
Unataka uzimimine wapi?
Yaani sehemu zote. Yaani kila mdudu aliyekaa mbele lazima ateketee.
Tufahamishe jina, wanakufahamu kwa jina.
Naitwa Emmanuel Kifaru.
Oh, Emmanuel Kifaru.
Yeah.
Na kifaru kweli kweli kinaonekana sasa.
Ah, kabisa.
Simba Sports. Nafasi ya tatu.
Haina sawa. Haina shida.
Hamna shida.
Kuteleza mara moja tu.
Sio kuanguka.
Ukishateleza mara moja, ukinyanyuka ni mwendo.
Shirikisho pale.
Shirikisho tunaenda kukiwasha vibaya. Yaani safari hii tulikuwa tunasubiri subiri kuingia nusu nusu ile. Safari tunaingia tu mazima.
Eh bana, Simba Sports wenyewe wanakuambia wameingia miguu miwili, sio kama best loser aliyefeli klabu bingwa basi anashuka shirikisho. Wewe unatazamaje Simba imeingia kwa miguu miwili?
Tumefeli. Ndio maana tumeingia huku. Target yetu sisi sio huku. Kwa hiyo hii imetokea kwamba imetupa fundisho, na siku nyingine au msimu ujao kama nilivyokuambia tutarudi wengine kabisa. Yaani Jafeti, msimu mwingine utakuwa haya maswali unaonioji utamuuliza Eli imekuwaje? Lakini nakwambia sisi tumefeli kweli, tumejua tumeteleza wapi, na pia tunajipanga.
Sasa kwenye huo msimu ambao mnazungumza mtakuwa mko vizuri kweli kweli. Wanayanga wenyewe wanahoji mtafika fainali ya shirikisho.
Shirikisho ni sehemu ya kujipata. Ngoja nikwambie, hata hawa walijipata kwanza, yani waligain momentum na yani waligain momentum kupitia shirikisho. Sawa? Ile performance yao ya shirikisho iliwatia motisha, wakaitoa kule wakaiweka huku klabu bingwa. Ukaona hata huku klabu bingwa kuna baadhi ya miiko wakawa wanaivunja. Walikaa swim toka 98 hawajai kuingia makundi wakaingia. Toka timu yao ianzishwe haijai kufika robo ikafika. Naomba uelewe. Lakini hiyo morali na spirit walipata wapi? Kwenye shirikisho. Kwa hata sisi pia tuna target pia kwamba tuangalie upepo huku kwanza, huku. Tutoke huku na moto. Huku sasa sisi huku tutatinga mpaka finali.
Sasa huo moto watakaotoka nao huko watavuka mwaka robo?
Yaani hawa jamaa bwana. Kwenye hiyo engo mimi sitakuongea, mimi nina mambo yangu ya msingi ya kuongea bana. Naongeaje na watu wa kushirikisha?
La kombe kwenda Kilimanjaro?
Na isema bana, wanaanga msimu huu tumepewa kila kitu. Nakumbuka mara ya mwisho ulikaa hapa, mimi siku hiyo nilikwambia hawa sisi tunaweza kuwaingiza chaka. Yaani hawa sisi tunaweza kuwaseti. Yaani hawa na Simba sisi watu wa Yanga tunaamua tunawapeleka vipi sisi tunavyotaka. Si mpira wa nchi sisi tunaujua. Hawa sisi watoto wametoka hapa, sisi 35, hawa 36. Yaani sisi baada ya mpasuko ndio tukawatoa hapa. Kwa hiyo sisi hawa tunajua jinsi ya kuwaendesha. Kaka, mimi nilikaa hapa kwenye kamera nikakwambia Kibu anacheza Yanga. Wewe sasa wewe Jafeti, kwenye kikosi kile cha Yanga niambie unamtoa nani unamwekea Kibu Dennis? Hawa tulikwambia sisi tunataka tuwaingize kingi. Kibu si huyu kashapewa mkataba. Yaani sisi hawa, wewe mchezaji ana goli moja msimu. Wewe ngoja nikwambie kitu. Saido anaonekana mbovu Simba, ana goli 10.
Kafunga mtamchukua yule.
Yaani hawa sisi tunaingiza kingi. Sisi nilikwambia siku hiyo, nikwambia hawa sisi mchezaji tunaotaka wabaki naye mbovu watabaki naye, na tunajua jinsi gani watabaki naye. Sio tulikaa hapa sisi tunapiga promo. Ally Kamwe anaongea, sisi huku tunaongea. Na maneno si wanayapata. Sasa wewe Kibu atacheza Yanga. Yaani wewe mimi nichukue pale kuna Msonda na goli 4 she. Goli hizo. Lakini ukimwambia hapa mwana Yanga wote goli 5, juzi kafunga. Goli hizo. Lakini ukiangalia ukimwambia mwana Yanga wote hapa anakuambia ana Msonda atupishe msimu ujao. Yaani mtu anakuambia sasa Kibu ana goli hili.
Moja.
Goli hili kwenye mechi 30.
Yaani Nzengeli akae nje, Kibu
Kibu akae ndani. Wewe kwa akili hiyo kwa haraka haraka unaona ni akili. Ila sisi kwa sababu tuna akili, au tunajua sisi tunajua jinsi ya kuwaseti. Sisi tukajua hao tunaingiza kingi.
Kumbe mlikuwa mnatikisa mitambo.
Kaka si hao tunajua jinsi, yaani hawa kijijini kule, mimi nimetoka kijijini kule waga tunalima mtama. Sasa ili kama wewe unajua mimi naenda nyumbani ili mtama usiliwe na ndege unaweka shati. Kwa hiyo ile shati likipepewa hivi ndege wanakimbia. Sisi sio mpaka tufanye kila kitu. Hao sisi tunawaseti tunavyotaka. Kibu ameshampa mkataba shangu, amempa na gari na mkataba. Yaani wale yule wanaye. Mchezaji ana goli moja kwenye mechi 29 ila wanaye. Na bado sisi bado si wanasemaga wao wanamsajili Chama kila msimu anacheza Simba. Bado. Yaani hawa bado. Kuna wachezaji tunataka waongeze mikataba bado. Yaani hawa tunao.
Eh bana Karim, Kibu anakuambia ni mpambanaji. Wewe achilia mbali hilo goli moja. Ila mwamba ni mpambanaji. Hilo tu Simba Sports wanalielewa. Wewe unaelewa vipi?
Kibu yeye kufunga ni swala la nyongeza. Naomba muelewe. Kibu yeye yule ni kiungo wa pembeni, ni kiungo mchezeshaji. Yaani maana yake winga. Swala la kufunga inatokea tu kama ziada. Umeona eh? Lakini swala la kufunga sio jukumu lake pase. Lingekuwa jukumu lake pase tusingemlaumu. Tungemlaumu. Lakini sisi hatujamlaumu kwa sababu tunajua Kibu yeye jukumu lake sio kufunga. Jukumu lake ni kuhakikisha anamlisha mfungaji. Umeelewa? Kwa hiyo huyu anaposema Kibu ana goli 1, Max ana goli 6, ana goli 11, sawa. Kibu hata assist anazo chache she. Swali lako nadhani nimelijibu. Kibu hata assist anazo chache. Lakini sisi tunachompenda Kibu kwenye timu yetu ni kitu kimoja. Kibu ni punda.
Mpambanaji.
Mpambanaji, ukimpa majukumu yake anayatimiza.
Ngadu ngadu.
Kwa Simba yetu hii, Kibu majukumu yake anayatimiza. Kibu ukimwambia wewe Kibu, nenda mbele, rudi nyuma, kaba, kimbia dakika 90. Kibu anayafanya yote hayo. Hayo mengine ni mabadiliko tu ya kiufundi, kwa sababu hata wao hawa msimu wa 2017 18, 18 19 walikuwa na striker wao mmoja anaitwa Nchimbi. Walikuwa wanamchezesha mpaka namba 2. Uongo. Uongo. Nchimbi alikuwa anacheza mpaka namba 2. Na kila kocha anayekuja kipindi hicho njaa ile ya njaa, Nchimbi alikuwa anacheza. Kwa nini? Kwa sababu anajua ili punda ili litatusaidia. Sisi timu hatuna. Kwa mimi nikimtumia huyu kwenye baadhi ya mechi zangu ngumu, we kaba, we fanya hivi, nampa hata majukumu matano anayatimiza. Kwa hiyo tufikie stage kwamba kweli tunamlaumu Kibu, lakini almost Simba haikuwa na quality player ambao kama Yanga wanao, lakini tunapoelekea sasa tunakuwa na quality player wa kutosha zaidi. Nachoweza kukwambia tumefanya usajili wa kutisha sana. Yaani kwa habari ambazo ninazo, watu walionipa source ya uhakika, ni usajili wa kutisha sana.
Tushikilie kwenye usajili wa kutisha, tutaona unatisha kweli msimu utakapoanza. Emmanuel, wanayanga walikuwa wakiimba pili na tatu, pili na tatu kuwa wanashinda wao, ila wanasalia kwenye nafasi ile ile ya tatu. Na kweli msimu umemalizika, Simba Sports nafasi ya tatu. Tuitafsiri vipi? Simba imefeli au la?
Kiuhalisia ni kweli tumefeli kweli. Na narejea mwanzo, kuteleza sio kuanguka. Sawa bwana. Tushateleza, tunanyanyuka. Sawa. Chama letu tunalijenga upya. Tunaenda kujitafuta shirikisho. Sawa. Shirikisho kuruza huko. Tunahakikisha kwamba sisi tunafika mbali. Hii pili na tatu hata wao washakaa tatu sana tu na pili wamekaa sana tu. Ni kitu cha kawaida. Walijitafuta wakajipata, wamerudi. Na sisi pia tunarudi. Sawa. Kwa safari hii majembe yanayodondoka sio ya nchi hii baba.
Eh bana, Shefondo Maloni nilimsikiliza juzi kwenye mechi yao dhidi ya JKT. Kubwa hasa anazungumza kuwa msimu wao haukuwa na maandalizi mazuri, licha ya kuwa kambi ilikuwa nje.
Ya mipaka ya Tanzania. Simba Sports wenyewe wanakuambia msimu wao wa maandalizi ulikuwa hauko vizuri, lakini pia kwenye eneo la uongozi kuna mushkeli, mambo hayapo vizuri. Huyo ni mchezaji Che Fondoh Malone. Wewe unatazama vipi mwana?
Jafeti Fondoh ni nani? Mchezaji wa Simba tegemeo ambaye amecheza mechi nyingi za Simba. Yule anakuja hapa anacheza timu ya taifa. Amekuja Simba hachezi timu ya taifa, lazima aongee. Hapo sisi kila siku tunakaa hapa tunawaambia jamaa, tatizo la hawa ndugu zangu hawa. Waga wanaamini Mo akitoka hamna mtu yoyote atakayekuja Simba. Yaani hawa jamaa wanachoamini, mimi nishakwambia siku ile, si GSM tunamheshimu tu, lakini hatumuogopi. Yaani atakataka hata leo aende. Yaani sisi sio kama sisi tunamheshimu tu kwa sababu anakuja anaweka hela. Sisi ndio tunataka mtu. Si huwezi kutupeleka hata kama una hela. Yaani wewe leo si hatu hao wanachoamini wenyewe Mo akitoka hamna mtu, ndo yani ndo akili yao ilipo. Yaani hawa jamaa wanaweza kukaa mbona tatizo sasa ndo wanatoa hela. Wewe vipi? Hii timu ina watu milioni zaidi ya milioni 40. Wewe una kweli mtu mmoja? Ndio maana unaweka watu wa marketing wa masoko watafute watu. Wewe kama yule Che Malone mwenyewe anakuambia sisi tulifeli kuanzia kwenye maandalizi ya msimu. Maana hilo
Mchakato wa kumpata mwekezaji si mchakato rahisi kama ambavyo unazungumza. Young Africans mlisafa kabla ya GSM kuingia, mnakumbuka hilo?
Tulisafa lakini tumefanikiwa.
Baada ya
alivyotoka sisi bana, unajua sisi tuliangalia. Unajua kuna muda mnavokaa basi muwe mnabadilika kutokana na vipindi vinavyoenda. Kuna muda sio tunakaa kizamani sana. Hizi klabu sasa hivi zinatakiwa ziendeshwe kisasa. Si unaelewa? Sasa mpaka kwenye mkutano wa sasa hivi unampeleka mtu anaenda kulala. Unampeleka mtu anaenda kulala. Hao walikuwa na watu wao kwenye mkutano wanaitwa, au ndugu yangu mwenyewe Karimu anajua. Kwenye mkutano wanaenda kina KM Zawando, wanaenda kina Kisugu, wakipewa 200,000 wanakaa, "Wa! Mangungu tageni mzuri." Sasa hizi wanakaa wenyewe wanaanza how is Jobe? Who is Jobe wenyewe. Jana namsikia KM Zawando anasema. Lakini katikati ya msimu kwenye mkutano wenyewe ndio wanaenda wanakaa na wanatetea viongozi. Lakini sasa hizi washaanza kupigizana kelele wenyewe kelele. Kuna muda viongozi wa Simba wanafeli. Na hicho aliongea Che Malone ni mchezaji. Maana anakuambia tumefeli wakati wa maandalizi ya msimu. Aliyefeli nani? Mchezaji kiongozi? Kwa hiyo sisi tuambie watasema wenyewe. Sasa hivi bado watasema hawa bado, hawa bado. Uongozi wao bado. Yaani Simba leo na unajua kuna muda nafurahi kama mwana Yanga, yani yale mateso yaendelee. Kama mwana Yanga, lakini kuja kwenye engo ya mpira hawa jamaa. Kweli rafiki yangu, kweli kweli wewe. Hivi wewe kwa akili ya kawaida kweli unaenda kumwacha Baleke Fili? Baleke sawa sio wenu, yule najua sio wenu. Wa Mazembe wenyewe ndo walikuwa na haki ya Fili eti hapo unaambia Fili kaenda kwa mkopo. Yaani unamtoa kwa mkopo Fili unaenda kuchukua Jobe. Yaani kweli kwenye akili ya kawaida. Unaenda kutoa mkopo kwa mkopo Fili Moses. Unaenda kuchukua Jobe. Hapo bado unakaa hapo unamtetea kiongozi. Oh, msimu huu atasajili balaa kweli ndugu yangu. Uongozi ule ule uliokuletea Jobe unategemea kuletea mchezaji mzuri ule ule. She, kiongozi wa mpira unavyomchagua akasimamia mpira. Umeona engineer? Sisi tulimwambia engineer, kama una shughuli nyingine kafanya, achana na sisi. Sisi tumekuchagua uje kwa mpira. Sisi ndio tuna mambo mengine, sisi ndio tunaichangia klabu. Wewe umekaa hapo, hela zikija tumia, tuletee watu tupate furaha. Kama una kazi nyingine tofauti na mpira kaifanya, achana na sisi. Wewe unaenda kumchagua Mangungu, si ana biashara zake huko, anaenda kufanya biashara, timu anapiga simu tu. Yaani humuoni tena unamuona Ahmed Ally tu. Kama wana kazi zingine wakafanya, achana na mpira. Wale wanatakiwa wawe na timu kila inapoenda. Yaani wewe si kiongozi wa mpira. Sasa Mo awe kwenye biashara, Tiageni kwenye biashara, Mangungu kwenye biashara. Nani anaenda, nani anatembea na timu? Wale wachezaji wanataka hamasa.
Usiwastue bwana.
Kwani hivi unajua ushampigia kelele nani? Yaani hata uongee, yani anasikia huko anatokea huko. Hawa ndugu zangu wamefeli. Kiongozi unavyomchagua wa mpira akasimamie mpira, kama ana biashara zake aachane na huu mpira. Hizi timu zimebeba roho za watu unajua. Kuna mtu anapenda Yanga kweli. Yaani mtu yuko lazima unamwambia bwana mke wako na Yanga. Mtu watu sio wanapana talaka, lakini kamvalisha mtu jezi ya Simba hapa kama haja kupiga kisu. Kwa hizi timu zinabeba roho za watu, hizi timu watu wanapenda. Hizi timu zimebeba furaha za mamilioni wa Tanzania. Kama unapewa imani ya kuongoza timu, fanya mambo yako kwenye mpira. Kama una biashara zako zingine achana na mpira, kafanya biashara.
Utawaambia nini wananchi? Wapo kwenye kilele cha furaha, kombe wanalo, klabu bingwa wanacheza, na bado kombe hivi sasa linakwenda mlima Kilimanjaro.
Makombo tuyatimba. Yaani kipindi hiki kipele kimepata mkunaji. Mbona tunalo? Yaani sasa hivi ninalo kuanzia hapa asubuhi. Yaani kila siku nikimuona Eli, yaani kuna mambo na mguide kabisa, yani namuongoza hapa tusiongee tuongee huku. Sababu actually timu yake inafanya vizuri, nampongeza kwa hilo. Na pia ni fundisho kwetu. Fundisho kwetu kubwa sana. Kama wao waliweza kujifunza miaka 4, hata sisi pia tutajifunza pia, tunakubali. Kwa sababu anakuambia kujifunza, kuiga jema sio dhambi. Sawa eh? Wao wamefaulu, ndio maana Eli anapata nguvu ya kuongea hapa hiki na hiki. Kweli anayeongea ni kweli, ndio aliyotokea, hatukatai. Lakini namwambiaje, tutabadilika kutokana na mapungufu tuliyokuwa nayo. Hatuwezi kubadilika ghafla ghafla, lakini tutabadilika taratibu. Wao waliweza kuvumilia miaka 4. Miaka 4 waliovumilia wao, kumbuka walipitia stage mpaka huyu ndugu yangu alikuwa anamwibia mkewe hela. Uongo. Alikuwa anamwibia mkewe hela aichangie Yanga. Huyu hapa. Kuna mtu ajaye kumwambia alikuwa anamwibia mkewe hela matumizi, akitoa baadaye anajibia mwenyewe aichangie Yanga. Lakini leo hii anaongea kwa tambo kwa sababu kweli timu yake inafanya vizuri. Mimi siwezi kushangaa.
Emmanuel, mliweka nguvu kwa Faisal baada ya kuona tayari Young Africans wamewaacha kipointi na ubingwa ni wa kwao. Lakini mlichokisahau kuwa Faisal ni timu pinzani na wao walikuwa wanaishikilia nafasi ya pili na ninyi mlikuwa mnatamani nafasi ya pili. Hivyo nguvu mlioweka mlikuwa mnatamani kumuona Faisal akifunga na kuifungia timu yake ikipata matokeo. Ila Simba Sports mlikuwa hamjifikirii kuwa nafasi ile itawabakisha nyie kwenye nafasi ya tatu na wao waende nafasi ya pili. Sasa wao ni wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa. Inakupa maumivu yoyote
Maumivu kushika nafasi ya tatu, maumivu hapo kweli. Lakini kwenye swala la ufungaji mimi nilikaa kiutanzania zaidi. Sawa. Nipenda mwanetu apate kile kiatu.
baada ya kukosa ubingwa sasa
Baada ya kukosa basi acha tujipoze na hicho. Lakini ndo bahati mbaya.
likawakuta jambo?
Geni limepita nacho. Sawa bwana. Kwa hiyo tumeumia kukaa nafasi ya tatu. Lakini sio tatizo. Sio tatizo.
Huu msimu umekuwa msimu bora sana kwa Stephane Aziz, ukiachilia tangu pale alipotambulishwa Young Africans, moja kati ya msimu bora zaidi ukiuzungumza kwa Stephane Aziz ni 23 24, mabao 21 akiwa kama kiungo mshambuliaji. Unatafsiri vipi?
Chuma hatari kile. Yule mwamba, yule kwanza ana miguvu. Yaani shuta ikikupigia kipa lazima kidogo wewe umeshiba. Wewe umekula gimbi. Umeelewa? Yaani kile kiumbe kama tungekipata sisi, tungekula kuku.
Lakini hapo yanazungumzwa kuwa mlimuhitaji, lakini baadaye mkasema hamkuwa na mipango naye bwana Simba.
Asa kweli bwana. Unajua ukikosa una maneno mengi sana. Bado tunakitaka kile kiumbe.
Sasa hivi dau lime, si unajua?
Tunachochea chochea kuni, watakiachia tu hawa. Watakiachia.
Lakini umesikia engineer anakwambia kuwa mchezaji ambao bado timu inamhitaji hawezi akachomoka pale, wanafanya maboresho.
Sio kweli. Kwani Mayele ilikuwaje? Mayele ilikuwaje?
Zilikuwepo hivi hivi
Zilikuwa hivi hivi kwamba hayupo, yupo na yeye anawanogesha, usijali mimi bado nipo. Tuna maongezi mazuri. Mwisho wa siku sha kasepa.
spidi 120.
800 sio 120. Si umeelewa? Yule kule.
Sasa huyu akichomoka nyie mnamdaka au ameshadakwa na wengine?
Sisi bwana kwenye kibubu chetu. Sawa? Tushawekeza wekeza tayari. Tunapita chauani na tunabeba. Kwa sababu wakitoka kule wapi kule Zanzibar? Yaani kule tushaweka kambi. Yule jamaa akimaliza tu pale, mama mkataba shusha kabisa.
Kumbe mmemfuata kule kule.
Kambi ipo kule. Kama alikuwa hajui wajue hilo. Sawa bwana, tunamaliza shughuli.
Bana, kwa kutunza muda wetu tunamaliza vipi Elias? Tuanze na wewe.
Kipindi cha njaa njaa tukuwahi kupigania nafasi ya tatu. Alafu sisi
Kwani msimu 17 18 Young Africans ilimaliza nafasi ya ngapi?
17 18 sina kumbukumbu vizuri.
17 18 Yanga alimaliza nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu. 18 17 tulikuwa tunapeleka timu ngapi kimataifa?
Timu moja.
Shirikisho moja na nani moja. Kwa hiyo kaenda kucheza shirikisho nani?
Azam.
Azam.
Ilikuwa Azam. 18 10
17 18.
17 18.
Kumbe yeye kashawahi kuwa nafasi ya tatu.
Kwani mimi nimesema sijawahi kuwa?
Ushawahi kuwa nafasi ya tatu.
Sijasema sijawahi kuwa, lakini sijawahi kuipiga.
Wewe ulikataa.
Hizi siku
Wewe timu yako ndio ilikuwa mbovu.
Nilikuwa mbovu lakini sio kwa kiwango hichi kaka.
Mbovu.
Kweli hivi hivi
Sasa umejipata siku mbili hizi na mimi najipata mwakani shehe.
Mwakani unajipata kwa uongozi ule.
Na ule uongozi haupo.
Sawa ndugu yangu. Sawa. Bwana, ukianzia backline ya Yanga, goalkeeper, backline mpaka katikati kwa Aucho. Sisi ndio sehemu waga tunaamini zinatupa clean sheet. Lakini ukianzia kwa Mudathir pale mbele, sisi walioko kule mbele wote wafunga. Huyu sikasema hivi mwenyewe Kibu sio mfungaji. Yani yeye akasema Kibu sio majukumu yake kufunga. Sasa sisi tunamwambia Yanga ilivyo, ukianzia kwa Mudathir kule mbele kuliko tengeneza magoli 50 msimu huu, wote wafungaji. Sisi kule wote wafungaji. Ukitoa Aucho pale mbele wote wafungaji. Kwa hiyo kama yeye anaamini Kibu sio mfungaji na msimu ujao ataendelea kuwepo, si punda, kwa sababu hao punda hawanai Kibu peke yake. Punda wanao wengi. Na kwa jinsi sisi tunajua kwa control wataendelea kubaki na punda wao wote. Sisi tunajua kwa control. Kibu keshaongezewa mkataba, yani hiyo wewe amini. Kisha ongezewa kwa sababu sisi tulijua sisi tukoona kwa sababu wao wangemwacha Kibu wangeleta mtu mwingine. Sasa wangeleta mtu mwingine labda angeperform. Ila kwa kuwa tunataka waendelee kuwa na Kibu, mgeni rasmi, mkandaji, waendelee kuwa naye, tukawaseti, wakaendelea kuwa naye. Bado talenti yetu haijaisha. Kuna mtu tunamtaka yani.
Abaki.
Kuna mtu yani, kuna mtu huyo akibaki si hewa la.
Atabaki. Atabaki.
Yani huyo si ndo tunamtaka yani abaki bado. Bado hiyo nitakwambia.
Bana, Jumapili Young Africans dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Young Africans. Bado mpo na Fei pale finali sisi.
Mi fei damu kabisa.
Bado mpo na Fei.
Mi sio mnafiki, mi fei damu.
Kwa hiyo chama la Simba litakuwa Azam iwe isiwe.
Si Azam tuna DNA nao, ndugu zetu wale. Hatuna shida nao. Wale tuna undugu nao wakufa kabisa. Yaani sisi na wale.
Dua za wana Simba ni Azam itwae kombe la CRDB.
She, hawa wakichukua ile kombe la CRDB, hivi tu wamebeba ligi, umeona matusi yao. Hivi tu wewe mwenyewe umeona. Tunaishi kwa shida.
Hapo wana moja, hapo nyewe
Hapo ana moda, hapo ana moja. Sisi hapa hatujasema tumechukua ngao ya jamii wala kombe letu la Mungu.
na mawili.
Muungano nao ni kombe, swali kataa wenyewe. Kwa sisi tuliambiwa siende. Sisi tuliambiwa siende. Sio wenyewe. Kombe limefanyika lile. Sababu wenyewe walikataa. Walijua, wakasema kule wakienda tutalipiza kisasi. Wakasema tusiende. Kwa hilo sisi tunahesabia kama kombe, lakini mimi nawaomba jamani, hawa jamaa kama wakichukua kombe hili la CRDB, nchi itakuwa ngumu. Kunambi ndugu yangu, nchi itakuwa ngumu. Nchi itakuwa ngumu sana. Sana. Yaani hivi tu mimi Eli anavyonisumbua na balaa hili. Wakichukua na nani? Mimi sinaweza nikahama hapa.
Bana Emmanuel, Simba walikuwa wanaitamani nafasi ya pili sana ili wakutane na Young Africans kwenye ngao ya jamii. Lakini sasa hivi kuna ushiriki wa timu nne tofauti na ilivyokuwa awali kuwa timu mbili. Bado kuna nafasi ya Simba kukutana na
Na Utopolo?
Young Africans.
Utopolo sisi tutakutana nao tu. Kwa sababu hawa sisi na wao ni damu moja, umeelewa? Kwa hata wakimbie kimbie huko tutakutana nao. Kwa hiyo halina shaka tutakutana nao tu.
Bana, una la kumalizia tumalize?
Bwana sisi wote hapa watoto wa Mama Samia. Yaani hilo tukatae tukubali, watoto wa Mama Samia. Na katika watoto kuna muda huwa wanakosea. Hii nchi yetu hii ina vivutio vya utalii. Na kweli mama anaomba Mungu hizi timu zetu kwa sababu zinatazamika Afrika, tumsaidie kwenye kutangaza utalii. Mimi kama Mtanzania mwana Yanga nawaombea ndugu zangu lazima. Unajua wakati ligi inaanza walipeleka Kilimanjaro kule vitu vya ovyo she wangu.
Kule walipeleka vitu.
Begi kile trend kikawatoa mpaka kwenye
Sawa walipeleka sasa. Ndugu yangu, kwa mama naombea lazi. Kwa mama naombea lazi sana. Tumepeleka kombe kule. Kusapoti vivutio vya utalii wa Tanzania. Labda wanaweza wakajifunza, unajua sisi hatukuwa na huo mpango, labda wanaweza wakajifunza. Wewe uweze kupeleka jezi kule, rafiki yangu, unaenda kupeleka jezi mlimani, kweli jezi unapeleka? Kweli?
Na wao waliutangaza utalii au hawakuutangaza utalii?
Kwa kupeleka jezi shehe wangu. Timu inago jezi tayari ya kwako. Peleka ulichopambania. Kweli unapeleka jezi mlimani mwanzo wa msimu? Poa, lakini sio mbaya, tumepeleka kombe. Mama hawezi kutenga wote watoto wake.
Kama watashikilia pale pale kuwa walianza wao, imewafumbua nyie macho kuona Jezi.
Walipeleka nini? Jezi zimepambaniwa na nani?
Kibegi kile, si unajua?
Si cha kwao.
Wamekihangaikia kile kibegi.
Si kibegi si cha kwao. Au tulikuwa tunagombania kile kibegi wakachukua wakapeleka.
Begi lilikuwa la kwao.
Sasa kombe nililopeleka mimi ndio tulikuwa tunalipambania nchi nzima. Yaani timu zote za Tanzania zilikuwa zinapambania lile kombe.
Kwa bingwa analipeleka.
Ndio analipeleka. Ndio
Kwa hiyo mmejibu mapigo kwa njia tofauti.
Kwa njia tofauti.
Lakini wao pia walishafanya.
Walipeleka nini?
Walipeleka begi.
Begi lina nini?
Lina jezi.
Jezi za nani?
Za Simba Sports.
Walikuwa wanapambana na nani hizo jezi? Si za kwao za kuvaa. Wewe unachukua nguo yako na she wangu.
Lakini kwenye kipindi cha uzinduzi wa jezi mpya si huwa pia kuna nani atatoa kali zaidi, ni Simba ni Yanga?
Hao kwenye uzinduzi wao wanaweka vitu vya ovo vingi. Ila hawa jamaa da. Sawa, hamna shida. Hamna shida. Mimi naombea radhi sana. Ndugu yangu mwenyewe anajua alichokifanya kitu cha ovyo. Kwa hiyo na sisi tukaona unajua vile vitu vinakaa unajua. Sasa
24 tulikuwa hapa kuzungumza nao mengi mazuri ya tangu kuanza kwa msimu hadi hapa kufikia tamati. 30 mechi zote zimekamilika na sasa ni kuyapisha madirisha yafanye sajili. Nani atatambulishwa? Basi tusubiri juma linalofuata, kwani Msimbazi wamehabarisha kuwa nondo zitaanza kushushwa pale mapema zaidi. Lakini tunafahamu Jumapili hii ambayo ni Juni 2, Young Africans katika visiwa vya Zanzibar dhidi ya Azam Football Club watakuwa na mchezo pale. Wote ni washiriki wa klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kuwatazama mechi ya aina yake, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi na wanayanga, kwani wanakuambia Alkisasi Haq inakwenda kulipwa pale katika uwanja wa New Amaan Stadium. Tusubiri na kuona ni nani hasa atajionyesha mabavu yake kwa mwenzie, ni Azam ama ni Young Africans. Hii ni Wispoti TV na hivi ndivyo asubuhi ya gerezani ilivyokuwa. Mengi mazuri umepata kuyasikia. Lambaza nasi kila kona za kimitandao ya kijamii, utatupata kwa jina hilo moja la Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Assalamu alaikum.
Nasemaje?